Kwa majina yangu naitwa Lesuta Simoni, natokea mtaa wa elimu.
Wewe sasa, kwa nini ulikuwa umekaa? Ulikuwa unawazaje? Au shetani alikuwa anakuvuta sketi ukitaka kunyanyuka? Haya, tuambie ni nini Yesu kafanya kwako?
Ushuhuda wangu mimi ni wa kuponywa. Mimi ni mtu niliyekuwa nikizini katika ulimwengu wa roho, yaani nilikuwa nikizini, unaota mara unazini na limtu likubwa, yaani lina sura mbaya kweli, yaani halieleweki. Kiamka hapo, yaani nilikuwa kwa kweli nikijisikia vibaya sana. Unaamka yaani mwili unauma, yaani sijielewi. Hiyo hali iliendelea sana kunitesa katika maisha yangu. Wakati mwingine hata tendo la ndoa kwa mume wangu ilikuwa yani sihitaji kabisa hata kufanya lile tendo la ndoa na mume wangu. Nilikuwa mkali kweli.
Mtu akikuona hivi mpole, ila kwa mume wako unakuwa mkali.
Nilikuwa mkali, nilikuwa sihitaji kabisa kufanya tendo la ndoa na mume wangu. Kwa kweli ile hali ilinitesa sana. Wakati mwingine nikifanya tendo na mume wangu ninatokwa na damu. Yaani nilikuwa nikitokwa na damu, yaani ndio maana nilikuwa sitamani hata ile kufanya tendo la ndoa na mume wangu. Ile hali ilinitesa sana, na nilikuwa nikifanya na hilo limtu, yani unaamka umechafuka, yani unatokwa yani na uchafu sehemu za asili. Yani hiyo hali ilinitesa sana. Lakini baada ya kufika katika madhabahu hii ya urejesho, na pia nilikuwa nimefungwa, yani hata nikibeba mimba zinaharibika. Nilipofika katika madhabahu hii ya urejesho, Mungu aliniponya nikapona, na hiyo hali tena haiko katika maisha yangu. Akaniponya pia na kifungo cha uzazi. Sasa nina mtoto ninanyonyesha tena. Namshukuru Mungu kwa